Kufanya mkutano ujao. Lakini pia mzee wangu mzee Mwera ana jambo la kuongea juu ya hili. Karibu mzee.
Hawa walikaa wameunda hiyo kamati, lakini kwa bahati mbaya sana, upo uzembe ambao umetendeka kwetu sisi binafsi, kwa maana yale majina hayapo, lakini zile kamati zipo, na mwenyekiti bahati nzuri ameomba radhi. Lakini kwenye swala la ulinzi sasa, maana yake ulinzi wataimarisha, na bahati nzuri nilikuwa sijui kwamba polisi kata hapa ni Makele, mtu ambaye sisi Makele kule Chanika tunataka ahamishwe huko aje kule, kwa jinsi anavyoweza kupambana na swala la ulinzi shirikishi. Yaani sikutegemea kwamba ni polisi kata gani hapa yupo, kumbe yupo Makele. Makele ninamjua, ni mpambanaji. Kwa hivyo mwenyekiti huyu ndio nikasema kwamba yapo mambo mwenyekiti lazima wakae kwenye vikao na aletewe, kwa sababu kuna mapungufu hayo yapo. Kwa hiyo ndio maana ameomba radhi, lakini ulinzi shirikishi sasa atamuita polisi kata, wataendelea kufanya kazi na mwenyekiti atakwenda kila kanda na mtendaji wake, kwa maana kuwaita baadhi ya wajumbe watatu wanne, kuwashirikisha na waone utendaji kazi wa polisi waamini hawa walinzi wetu unakwendaje. Maana yake katika kikao kijacho kwamba kazi za ulinzi shirikishi mtaziona wenyewe, mtakuja kushuhudia, lakini pia mtakuja kuwashuhudia wale viongozi na nyinyi mtatia baraka zenu. Alikuwa naomba mwenyekiti swala hili tulimalize, lakini kwenye swala la ulinzi shirikishi litaimarishwa na mwenyekiti atasimamia, na mwenyekiti jirani amemhakikishia kwamba atampa huo msaada, lakini pia na polisi Makele kwa sababu yupo imara na tunamfahamu. Mimi nadhani hili jambo nyinyi wenyewe wananchi mtaliona huko litakuja kabla ya mkutano, baada ya miezi mitatu minne, mkutano mwingine nyinyi mtashuhudia kwamba ulinzi utakuwa umeamilika. Kwa hiyo haya mapungufu tutayarekebisha ya ulinzi shirikishi, na mwenyekiti atarekebisha, na mwenyekiti jirani atarekebisha, atasimamia, mambo yatakwenda. Wananchi wa Kinyamwezi hoi, mmeipokea hiyo? Asanteni sana.
Ambalo tulisema tutalizungumza baadaye. Ndugu wananchi, ni kweli niliahidi swala la mkopo la milioni 20, lakini kuna utaratibu ambao tulikuwa tunauandaa kwa ajili ya kuweka mipango sawa, lakini tushapata frame tayari, tumesha kodi frame, imebaki taratibu za kiofisi, tunashughulikia masuala ya leseni na vitu vingine. Lakini mkopo huu rasmi utatoka tarehe 18 mwezi wa 5. Milango itakuwa wazi, karibuni mje kukopa, lakini sio mikopo tu. Tunataka uongozi ambao tumechaguliwa au nyie mmetuchagua. Tunataka tuache alama Kinyamwezi. Tunataka msijutie kutuchagua. Alama ambayo tutaacha ni kubwa. Muda upo utaongea. Tumeanza vizuri na tutamaliza vizuri. Lakini wananchi wangu wa Kinyamwezi, tarehe 18 mwezi wa 5 mikopo itakuwa tayari, ruksa mje kukopa. Na kwenye mikopo hiyo mtakutana na utaratibu ili muweze kunufaika na mikopo hiyo. Na mkopo huo utakuwa ni wa riba nafuu. Tarehe 18 mwezi wa 5 mikopo yenu itakuwa tayari. Mje kwa wingi, mje kukopa. Lakini pia tunajua kwamba milioni 20 sio nyingi. Mtu akikopa anatakiwa arudishe, mwingine aweze kupata. Tuweze kurudisha mikopo hii. Sawa ndugu wananchi? Tarehe 18 mikopo itakuwa tayari kwa ajili ya kupatikana. Haya, asanteni.
Habari ya saizi. Kwa jina naitwa John Minagi, naishi mtaa wa Furaha. Kero yangu ni TANESCO. TANESCO wanatukatia umeme kwa siku mara sita. Nimepiga ripoti mpaka nimechoka. Sasa kwa vile kuna viongozi wa serikali wapeleke taarifa kwamba mtaa wa Furaha kwa upande wa usiku tunapata. Hii shule yetu ina wanafunzi wengi sana.
Ningeomba mwenyekiti na serikali yako, hii shule tungejengewa ukuta. Huwa tunapita kwa saa ambazo za masomo tunakuta wanafunzi wanazurura, kwa hiyo sio jambo zuri sana, na shule iko katikati ya wananchi, kwa hiyo kwa watoto wetu wa kike si salama.
Mimi nilikuwa na pendekezo kidogo kuhusu uongozi. Nilikuwa napendekeza kwamba kamati tumekuwa tukiunda hapa mtaani mara kwa mara, lakini kamati zile zinakuwa zinaishia kufanya kazi chini ya kiwango na kujikuta kuna migogoro mingi na hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo nilikuwa na shauri uongozi ulioingia madarakani, ili tuweze kuona kidogo tofauti na vile tulivyotoka nyuma, tulikuwa tunaomba uongozi wa serikali ya mtaa, sisi wananchi tuwape ridhaa waunde kamati wanazoendana nazo, kamati zisizokuwa na migogoro, wala hakuna cha mkopo utapatikana wala kivuko kitajengwa, ni ubishi kwenda mbele mpaka mwisho. Kwa hiyo wananchi wenzangu, nilikuwa nawaomba kama kweli tumewaamini hawa watu, tuwape ridhaa watuchagulie kamati zitutendee kazi sisi kama mabosi wao. Baada ya miaka 5 tutathmini tuone nini kimetokea.
Kero yangu ni kwa shule ya msingi Kinyamwezi Mpya. Pale shuleni kuna utaratibu wa watoto wana speed test. Ikitokea kama mtoto hukumpa pesa ya speed test, wanamnyang'anya chochote kile ulichompa kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali mtusimamie watoto wetu. Mimi mtoto wangu ni darasa la 4. Kila siku speed test ni 500. Usipompa hiyo 500 mtoto analia, anakwambia mama nitarudishwa shule, mama nitapigwa. Na kweli walimu wanapiga watoto kwa kukosa pesa ya speed test, hali ya kuwa hiyo pesa hawatoi watoto, ni ya wazazi. Kwa hiyo serikali tunaomba mtusaidie, kwa sababu watoto wetu wanashinda na njaa muda mwingine, kwa sababu wanaona ile hela matumizi ni bora alipe speed test ili ashinde na njaa. Na utaratibu pale chakula huwa kinapikwa saa 8 kamili, muda mwingine mpaka saa 8:30 ndio watoto wanakula chakula, endapo kama utalipia. Kwa hiyo kuanzia saa 12 asubuhi mpaka hiyo saa 8:30 mtoto anabaki na njaa kwa ajili ya kulipa speed test, kwa sababu mzazi hana pesa ya kumlipia.
Swali la kwanza, swali la mzee wangu pale, swala la umeme. Swala la umeme tulimwalika meneja wa TANESCO aweze kufika, lakini kwa bahati mbaya amepata dharura, atamwakilisha kumtuma, na hisi kulingana na swala la mvua. Lakini hili nimelipokea, talifanyia kazi na talipeleka sehemu husika, takupatia majibu mzee wangu. Swali la pili kuhusiana na ukuta wa shule, niseme kwamba nimepokea, talifanyia kazi, talipeleka sehemu husika, tapata majibu. Swali la tatu na la mwisho nimelipokea pia kuhusiana na pesa ya wazazi aloniambia dada aliotoka hapa, kwa hiyo nitaongea na uongozi wa shule kwa ajili ya kuweza kutatua hii kero iliyoko hapa. Lakini pia tuna wageni waalikwa ambao nimewalika. Nilikuwa naomba kwa dakika mbili mbili ama tatu tatu waweze kutoa neno la kushukrani, washukuru. Baada ya hapo tuweze kufunga kikao chetu. Karibu.
Kinyamwezi oye! Jamani, tumekaa sana, si ndio eh? Mimi ni washauri tu ndugu zangu wa Kinyamwezi. Mwenyekiti huyu ni mgeni kwenye mamlaka na nyinyi ndio mliomchagua kumpa imani kwamba anatufaa kuwa mwenyekiti wetu. Msipompa ushirikiano katika miradi mbalimbali yanayowahusu kwenye mtaa wenu, hatoweza. Huu mtaa ni wa kwenu nyinyi. Kwa hiyo yapo baadhi ya mambo mkikubaliana nyinyi yafanyike, yatafanyika. Lakini mkifikiri kwamba atafanya mwenyekiti, hatoweza peke yake. Ikiwa pamoja na masuala mlioyazungumza, kwa mfano mmezungumza uzio. Nguvu ya mwenyekiti ni kupeleka malalamiko yake kwenye kamati ya maendeleo ya kata, na mwisho wa siku tumkabidhi diwani apeleke halmashauri. Mchakato wa halmashauri mpaka kuja kujenga uzio hapa hautomalizika leo. Hilo nawaambieni ukweli kabisa. Lakini nyinyi mkiamua, kila mzazi, kila mwananchi alete pale tofali tano tano, hakika tutapiga hatua. Mwezi huu tunaweza tukajenga upande fulani, mwezi ujao tukajenga upande fulani, na hatimaye shule yetu ikawa na uzio kwa ajili ya kuwanusuru wao watoto wetu. Lakini tukisubiri halmashauri, hakika nawaambia tunaweza tukamaliza hata miaka 10 hapo uzio usifanye nini, usijenge. Mimi nimewaomba tu hilo, lakini nimewaomba kwa sababu hata sisi tunakotoka tunazo hizo shule. Tunachokifanya ni iko iko, Tunakubaliana wazazi, tunashirikiana, mambo yanafanya nini? Mambo yanaenda. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu wa Kinyamwezi, tukishirikiana kwa pamoja kila kitu kinachowezekana kufanyika kitafanyika. Lakini imezungumziwa shule ya msingi Kinyamwezi, sijui Kinyamwezi mpya, sawa? Sisi kama wenye viti huwa tuna umoja na tunashirikiana sana, hasa kwenye masuala ya maendeleo. Mkienda pale shuleni kuna kisima kimechimbwa, si ndio eh? Kile kisima nilikichimba mimi kwa sababu ya kumsaidia mwenyekiti mwenzangu. Nilikuja na wadau wangu nao wafahamu Waturuki, iwe zahanati, iwe shule ya sekondari, iwe shule ya msingi. Kama hauna kisima wewe nipigie simu tu, kama chai na mkate tutakuchimbia kisima na maji yatapatikana kwa ajili ya jamii yetu. Baada ya kuyasema haya, kwa kuwa muda hautoshi, tunayo nafasi nyingine ya kuja kushirikiana na wewe kufanya vikao. Lakini niwaombe sana waheshimiwa wananchi kwenye maeneo yetu. Ndio maana tukasema sisi tumekuja hapa kuja kujifunza wenzetu wanaishije na serikali yao. Lakini kule ambako sisi tunatoka tulikubaliana masuala ya ulinzi. Kila mjumbe wa shina, mimi kwangu kuna mashina 15. Kila mjumbe wa shina kuna ulinzi shirikishi 30. Ukiachilia mbali ulinzi shirikishi ambao mimi nipo nao kwenye ofisi yangu kuna watu 10. Hivi kibaka hapo wanapitaje? Kwa sababu tumesema kila shina lijilinde, na wanaolinda ni wale ambao wanazunguka kwenye lile shina badala ya kwenda kulinda sehemu nyingine. Tunakwamaje hapo? Jamii ndio sisi, tunaowalinda ni mama zetu na sisi wenyewe pamoja na watoto wetu. Mwizi atapitaje? La mwisho, mwizi yoyote anayeiba katika eneo hili la Kinyamwezi, iwe ametoka mbali au ametoka sehemu nyingine yoyote, basi mjue majumbani kwetu, kwenye maeneo yetu, kwenye shina letu anaye mshirika. Sasa ili kuondoa hayo tunafanya nini? Kwanza tunatoa taarifa za siri kwa viongozi wetu ili tuondoe kwanza mwiba. Ashakumu sio matusi, anasema matakoni, ili uweze kukaa chini na utoe wapi? Mguuni. Kwa hiyo tukishirikiana vizuri kwenye yale mashina, hakika mimi nawaambia wizi mtausikia kama historia. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwanza niwashukuru. Mkutano huu ni mkutano wa kwanza kwa Mheshimiwa Mwenyekiti mteule aliyeteuliwa kuongoza mtaa huu, lakini kiuhalisia mkutano huu umeenda vizuri, na bahati nzuri wenye viti wa wananchi wa Kinyamwezi ni waelewa mno. Mimi naomba nimuhusie mwenyekiti wangu wa mtaa huu, namuhusia pamoja na kujihusia mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa kwanza nikupe shukurani kwa sababu hata mimi ulioyafanya mengine sikuweza kufanya, kwa kutoa pesa zangu za mfukoni kwa gharama kubwa na kujitolea. Mwenyezi Mungu akulipe sana sana sana. Yaani hata mimi sijawahi, unajua lazima useme ukweli. Yupo mtu mmoja alikuja hapa akasema, mwenyekiti, sasa wewe unatoa hela yako mfukoni itakuwaje? Wewe una vyanzo, hela unapata wapi? Bwana, nilimshangaa sana. Mtu anayeamua kujitolea kwa ajili ya wananchi wake, kwa ajili ya mtaa wake, baada ya kumpongeza, kumwombea dua, Mungu ampe tena ili aendelee kama anavyotaka kuendelea kwenye mikopo. Unasema vyanzo vitapatikana wapi? Kwa nini? Ina maana itakuwa hivyo kila siku unapata? Hapana. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe hawa wa mashina kila wakati kaa nao katika vikao. Hawa ni walinzi na usalama kwenye mashina yao. Nikuombe sana wajumbe wa mashina unapokaa nao kwenye ulinzi na usalama, muite na polisi kata, mshirikishe. Polisi kata wenu hapa nyinyi ni makini sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati unazoziunda hakikisha unaunda kamati ambazo sio za wazawa. Wanaotuangusha katika madaraka siku zote ni wale wazawa ambao wanaficha maovu, wanataka maovu yaendelee. Yaani sisi tumeanguka sana huko kwetu Chanika, lakini sasa tunashukuru Wale wazawa na wachawi sasa hivi wanakwenda zao, wanatokomea huko. Sasa hivi hii miji inakuja na watu wageni. Watu wageni wanaleta maendeleo, lakini watu wageni wanatushauri na hawana aibu na mtu yoyote. Yaani hakikisha kwenye swala la uzawa achana nalo. Ukishamwona mtu anakupitisha kwenye uzawa, huyo sio mtu sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba sana katika hili. Lakini lingine ni kushauri kwamba kila wakati vikao vya ndani ndio vikao ambavyo vinaweza kukupa dira ya mtaa. Unda pia kamati ya wazee ya kukushauri. Kamati ya wazee ya kukushauri, na watakushauri pale unapokuwa na jambo lako. Kabla hujaanza jambo, hawa watu watakushauri. Tafuta watu makini, watakushauri kwamba sasa mwanetu, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Wewe peke yako huwezi kuwa na akili zote za kutosha, hapana. Na watakuongoza, wazee hawato kupotosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo swala lingine la shule ya msingi. Kaa na walimu, sisi maisha yake shida shida, tuchimbe kisima hapo kwa ajili ya wananchi. Hiyo nakupa ofa kusaidia wewe, ukija hapa mambo yako yanakwenda vizuri, kwa sababu wajumbe wa mashina hawa ndio unaofanya nao kazi kwenye mitaa yenu. Pili, upendo. Upendo ni kitu muhimu jamani, naomba tumsaidie mwenyekiti, na mkiwa na ya kwenu na yeye mumwambie, kwa sababu asije akapotea. Mtaa huu nilipewa malalamiko huko nyuma kwa mkuu wa wilaya kiasi kwamba kwenye taswira yapo mambo yalikuwa hayaendi vizuri. Tunakutegemea Mwenyezi Mungu na wewe na mtendaji wako akupeni nguvu ili muweze kuwa waaminifu kwa wananchi.
Amina.
Kinyamwezi oye! Mkutano bomba si bomba. Ndugu mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na kamati yako na viongozi, mie sina maneno mengi sana. Wananchi mko hapa, mmesikiliza ajenda zetu, mmechangia na mmeelewa. Palipobaki ni utekelezaji. Na mimi nitoe salamu za Chama cha Mapinduzi. Moja, kinawapongeza wananchi wa mtaa Kinyamwezi na kuwapenda, lakini pili, linawatakia heri katika mambo yenu yote mnaofanya maisha yenu katika mtaa huu. Jambo la tatu na la mwisho, mwaka huu tuna uchaguzi, uchaguzi mkuu wa kwenda kumchagua rais, mbunge na diwani. Tayari tume imetutangazia, na mimi niwaombe wananchi wenzangu wa Kinyamwezi, tulishiriki zoezi la kwenda kujiandikisha na 90% tumejiandikisha. Twendeni tukashiriki uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi wa 10. Lakini pia tumeona tume wametoa tangazo la kuongeza siku za wananchi kuboresha taarifa zao. Katika kipaumbele hivyo, na sisi Dar es Salaam tumo, tujiandae zoezi hilo litapoanza mwezi wa 5, ambao hatukuhakiki taarifa zetu, twende tukahakiki taarifa zetu. Lakini pia niwaombe na la mwisho, nawaomba mshiriki uchaguzi huu na kwenda kuiamini serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu uwezo tunao, nguvu tunayo, na nia tunayo, na kazi zimefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru kwa maneno mazuri CD Hafizi. Karibu kama una neno lolote la kuzungumza na wananchi ili tuweze kumaliza. Karibu sana.
Nashukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wa Kinyamwezi na Mheshimiwa mwenyekiti wa ulinzi shirikishi wa mtaa. Kubwa tu ni kwamba wananchi tunategemea yale ambayo yamefika kutoka kwa viongozi wetu yafanyiwe kazi. Mtaa huu wananchi wana ushirikiano. Kwa hiki ambacho mmeonekana mmekuja hapa, tutegemee sasa pale mtakaporudi kuwafikishia ujumbe wale ambao hawakuweza kupata wasaa wa kufika eneo hili la mkutano. Rai yetu sisi bado kama jeshi la polisi, ulinzi shirikishi kutokomeza uhalifu. Sawa wananchi? Wakae hivyo na sio adhabu kwa swala la wale wanaojitokeza kufanya hiyo kazi. Ninachoomba wapewe ushirikiano. Viongozi walioko mbele yenu ni waadilifu, ni wachapakazi, wengi mmeona hawataki kupindisha.
Kubwa tu ni kwamba kusikiliza na kuelewa ni kitu kingine, isipokuwa kwenda kuyatekeleza yale uliyoyapokea ndio la msingi. Kwa hiyo na imani kwamba mtakaporudi kikao kingine, hata kama nitakuwa sijapewa wasaa kushiriki, nitafuatilia kwenye media, nitategemea kwamba mambo yatakuwa ni mazuri zaidi ya haya. Nawashukuruni sana wananchi.
Ndugu wananchi, binafsi nimefurahi sana, tumeongea mambo mengi, tumesikilizana, lakini pia kama kuna changamoto yote imetokea nyuma, tunaomba radhi kwa mara nyingine. Kwa kusema haya, niseme kwamba kikao hichi nimekiahirisha, tutakutana wakati mwingine.